Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu watazamaji na wasikilizaji wa klipu hii ambayo ni klipu muhimu sana katika taarifa ambazo huenda watu wengi hawafahamu hii njia, lakini ni njia ambayo ina faida kubwa sana kwa watu wote wa dini zote na kwa matabaka yote. Sikiliza vizuri hii faida ni kwamba katika maisha tunakutana na mitihani mbalimbali na matatizo mbalimbali na shida mbalimbali. Lakini katika hizi shida huwa tunasema kwamba lazima tumuelekee Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu atutatulie shida zetu. Sasa katika kumwomba Mwenyezi Mungu kuna njia nyingi. Kuna kukaa chini na kufanya dua. Kuna wengine wanaomba Mwenyezi Mungu kwa kutoa sadaka misikitini na makanisani na kadhalika. Lakini kuna wengine wanaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kutenda matendo yaliyokuwa mazuri. Bali kila mmoja ana mbinu zake za kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi kuna jambo ambalo watu wengi hatulifahamu, lakini mimi nimejitolea mimi binafsi kuweza kuwawakilisha watu ambao wana shida hizo. Japokuwa na sisi tupo katika mfumo wa kufanya dua, kuwafanyia watu dua, watu mbalimbali, sehemu mbalimbali, kwa matatizo mbalimbali tofauti. Hapa ofisini tuna watu ambao kila mmoja amekuja ana shida zake, huyu shida yake hivi, huyu shida yake hivi. Tuna watu wa matabaka mbalimbali. Lakini hii njia ambayo nataka niitumie ni njia moja pia ambayo ni mujarabu, hata kama uko mbali na sisi, hata kama uko nchi za mbali, hata kama uko sehemu gani, hata kama umetatizika na maisha kiasi chochote kile ambacho umetatizika, basi inshallah taala kupitia njia hii mambo yako yatafunguka na utaona mambo yanakuwa ni mepesi. Sasa mwingine atakuwa anataka kujiuliza kwamba ni njia gani? Hii njia ndugu zangu sio njia nyingine isipokuwa ni njia ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuandika matatizo yako, kwa kuandika matatizo yako, kwa kuandika matatizo yako katika karatasi. Na hii karatasi ni karatasi ambayo ina dua maalumu, imeandikwa nye dua maalumu, na kuna sehemu unaandika matatizo yako kwamba mimi fulani bin fulani, Mwenyezi Mungu nakuomba ya Rabbi, kwa baraka na uwezo wako Mwenyezi Mungu unisaidie, uniondoshee matatizo kadhaa na kadhaa na kadhaa. Ukishaandika hii karatasi ambayo kuna dua ambayo iliyopo pembeni imezunguka yale maandishi yako wewe, kwa maana yale maandishi yako pembeni kuna dua. Ya maandishi yako yanakuwa katikati, lakini pembeni kuna dua. Karatasi hii baada ya kuandika na ukishamaliza kuandika kila kitu, karatasi hii inatakiwa iende ikatupwe katika bahari. Inatakiwa iende ikatupwe katika bahari. Na siku ya kutupa ni siku ya Ijumaa, sio siku nyingine zaidi ya siku ya Ijumaa. Kwa hivyo yule ambaye atayepata klipu hii, ukiweza, ukiwa kama uko mbali na sisi, kama uko karibu na sisi utakuja, lakini kama uko mbali na sisi, unachoweza kufanya ni aidha kueleza matatizo yako uliyokuwa nayo na jina lako, alafu mimi nikawa nimekuwakilisha katika kuweza kuandika hayo matatizo katika hiyo karatasi ambayo hatimaye itapelekwa baharini. Au kama unaweza kuja, unaweza ukaja moja kwa moja. Kwa hivyo kuna option unaweza ukaangalia wepesi wako wa kuweza kufanya, lakini njia hiyo inatumika siku ya Aljumaa. Unaweza ukaandika siku yoyote, lakini siku ya kwenda kuitupa hiyo karatasi yako ambayo ndani kuna dua yenye baraka kubwa sana, alafu pia kuna yale maandishi yako ya shida zako ulizokuwa nazo, basi insha Allahu Taala hiyo itakuwa ni sababu ya kuondokana na matatizo hayo. Na hii dua hii ni dua kubwa sana ambayo inayozunguka pale, na ni kwa baraka ya mmoja katika watu watukufu sana. Ni katika baraka ya mmoja katika watu watukufu sana katika kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambaye huyu Mwenyezi Mungu amempa mamlaka, amempa baraka, amempa jaha, amempa usaidizi wa mambo mengi na taarifa nyingi za watu katika matatizo yao. Kwa hiyo kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia huyo ambaye ni mmoja katika watu watukufu sana sana sana. Kwa hivyo kifupi, ukiwa na matatizo mbalimbali, ukiwa na shida mbalimbali, Basi unaweza aidha ukaniambia nikaandika kwa niaba yako, au kama utakuwa karibu unaweza ukaja ukaandika we mwenyewe, ukaja ukaandika we mwenyewe. Lakini taratibu zake za kwenda baharini ni taratibu ambazo inabidi uwakilishwe insha Allahu Taala, kwa sababu kuna taratibu za dua kabla na baada ya kuingia pale baharini. Na niwaambie tu kiufupi kwamba baharini kuna siri nzito sana. Bahari kama bahari, ndugu zangu, tukianza kuichambua namna ambavyo unaweza ukafanya mambo yako ya mitihani tena mizito ambayo imeshindikana, yani mitihani mizito ambayo imeshindikana, umefanya kila kitu lakini mambo yameshindikana, basi kuna wakati bahari, kupitia kwenye bahari, kutumia njia hiyo na njia nyinginezo, inshallah utaona mambo hayo yanakuwa ni mepesi. Naam, hata katika masala ya mashaitani nimewahi binafsi kuweza kumsaidia dada mmoja ambaye alikuwa amezunguka sehemu mbalimbali. Amezunguka sehemu mbalimbali bila mafanikio ya aina yoyote. Lakini kuna jambo nilifanya, kisha nikafanya namna zangu pale pale baharini. Yule dada mpaka leo mashaitani yote amekimbia na hakuna shaitani yoyote ambaye aliyomo ndani ya mwili wake. Na wala hakuna jambo la shiriki hapo wala kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni ilmu ambayo inawezekana kuna wengine ambao hawajaipata au hawaifahamu au hawajui umuhimu wa bahari au hawajui kwamba kuna dua ambazo unaweza ukaenda ukafanya baharini na majibu ukayapata kwa haraka. Lakini dua gani? Ni kitu ambacho ni lazima uwe umefahamu, umekaa chini, umeelezwa kwamba kunatumika njia hii na hii na hii. Kwa hiyo nisiwachosheni wale ambao watakuwa kwa tayari. Kama leo ni Jumaa ngapi ambao umepata klipu hii, utaangalia Ijumaa ni lini na wewe utajiandaa mazingira yako kabla aljumaa insha Allahu Taala, ili kila kitu kiwe tayari. Kwa hiyo hiyo hufanywa aidha asubuhi ya aljumaa au baada ya swala ya Ijumaa au jioni kabla haijaingia Jumamosi. Kabla haijaingia Jumamosi, karatasi hizo zinatakiwa zote ziweze kutupwa katika bahari, ziende na maji. Na insha Allahu Taala kupitia dua hiyo na yale maandishi yaliyomo pale, basi utaona matatizo yako yote yanatokomea. Hiyo ni siri nzito na wapeni ambayo watu wengi hawafahamu. Yani ni shortcut katika pia njia za kutatua matatizo. Kuna njia nyingi sana za kutatua matatizo, lakini hiyo ni moja katika njia ambayo ni shortcut na wengi imewasaidia insha Allahu Taala. Kwa hivyo utapotuma utasema wewe uko wapi, jina lako unaitwa nani na uko wapi, na matatizo yako utayaandika. Hutakiwi uyatume katika audio, utayaandika. Utakuja katika namba yangu ya WhatsApp ambayo ni 0688 35 81 73, 0688 35 81 73. Kama uko mbali na nchi utaanza na alama ya kujumlisha +255 688 358173. Maalim Darwish au Sheikh Zuberi. Na wale waliopo Kenya wanaweza kanitafuta katika Safaricom Direct kwa 0740099477, 0740099477. Wale ambao wanatumia mtandao ule ambao tunaita Safaricom, utapiga katika namba hiyo 0740099477. Lakini wengine wote waliobakia mnaweza mkaja katika WhatsApp katika namba hiyo ambayo ni 0688358173. Niwatakieni kila la kheri na Mwenyezi Mungu atuafikishe katika hali ambayo iliyokuwa ya kheri, atunusuru na mashaitani, atunusuru na uadui, atuondolee husda, atuondoshe vifungo katika mambo yetu, awarehemu waliotangulia katika wazee wetu, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaonee huruma na wape kila la kheri wazazi wetu waliotulea mpaka hivi leo tupo katika maisha haya na tukifanya mambo mbalimbali. Insha Allah Taala. Kwa hili naomba klipu hii uitangaze na uisambaze kwa watu zaidi ya 1000. Zaidi ya 1000 ni sadaka hiyo, na huenda matatizo yako pia yakaisha kupitia hilo jambo la kuisambaza hii klipu, ikawa ni sababu. Mwingine anaweza akapitia klipu hii akafanikiwa, alhamdulillah, ikawa wewe ni sababu, basi na wewe pia Mwenyezi Mungu atakufungulia insha Allah. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.